Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya kupambana na umasikini duniani katika ukumbi wa Sheikh Idris Abdul Wakil Kikwajuni, amesema Zanzibar imezungukwa na bahari, maeneo ya kilimo na vivutio vya utalii ambavyo ni fursa muhimu ya kujiimarisha kiuchumi kwa mtu binafsi na serikali kwa jumla.
Kwa ukiangalia fursa mbalimbali ambazo zimetuzunguka, naamini tukijipanga vyema kwa fursa hizi zilizotuzunguka na tukaziwekea mikakati ambayo itasaidia katika kuzifikia na kuziendeleza fursa hizi, basi naamini kwa juhudi hizo itakuwa tumepambana kwa kiasi kikubwa sana na umaskini.
Aidha, Mheshimiwa Jamali amesema serikali imepokea fedha kutoka Shirika la Fedha Duniani IMF ambazo zinakusudiwa kuwasaidia wajasiriamali ili waweze kujitegemea na kujiinua kiuchumi. Kamishna wa Mipango ya Kitaifa, Maendeleo ya Kisekta na Kupunguza Umaskini, Siti Abbas Ali, amesema dhamira kuu ya serikali ni kuwawezesha wajasiriamali wote wakiwemo watu wenye ulemavu.
Maadhimisho haya lengo lake kuu ni kuhakikisha kuwa watu wote, hakuna mtu ambaye ataachwa nyuma katika maendeleo, kupata maendeleo. Tumekushanya watu tofauti, ikiwa lengo na madhumuni kuona kuwa hawa wote mazali ni wajasiriamali, basi hatutaki kuacha nyuma.
Baadhi ya wajasiriamali wameelezea matarajio yao kupitia mipango iliyoandaliwa ya kuwawezesha kiuchumi.
Tumepata kufahamu mambo mbalimbali, kujua fursa mbalimbali ambazo zipo ndani ya nchi yetu kwa namna moja ama nyingine ambazo zinakwenda kutusaidia sisi.
Furahi kuja kujadili umaskini kuelekea katika hali ya utajiri, kwa sababu tulikotoka ni mbali sana. Tulikuwa baadhi ya vijiji tuna nyumba za udongo, sasa hivi tuna nyumba za matofali, wengine nyumba za ghorofa.
Nikiripoti mimi Nusi Musa.